Lindeni Dar es Salaam hii. Yoyote anayetaka kuichafua Dar es Salaam, mkamateni na mwambieni rudi ulikotoka. Hapa ndio pa kila mtu. Hapa uulizi umelala wapi, umeamkia wapi. Hapa hakuna mtu uko bize na maisha ya watu hapa. Hapa mtu anauza chapati sawa, kitu gani sawa. Sehemu zingine ukiuza chapati nasikia anasema ona baba huyo, kitambi kikubwa na kipara anauza chapati. Hapa uulizwi. Uongo kweli jamani? Hapa piga debe lako, hakuna mtu anakuuliza. Vaa mlege, hakuna mtu anakuuliza. Kijijini kule ukipiga mlege ameanza kuchanganyikiwa. Hapo ukipiga mlege janja la mjini. Uongo kweli jamani? Nimeona swali hapa, jamaa anamenyosha. Wewe uniulize bwana. Vipi kuhusu machinga Ubungo? Wachina Ubungo? Na lenyewe nalo linalalamikiwa. Sawa eh? Nalo linalalamikiwa kwamba kwa nini tumeruhusu watu wajenge yale maduka Ubungo? Sasa jibu ni hili. Jibu ni hili. Kama leo naweza kunitishia maduka afungwe Kariakoo, si bora na mimi niwe na sehemu zingine nyingi ili kulinda maslahi ya watu? Yale maduka pale yanajengwa kwa ubia wa serikali na serikali ya China, lakini waendesha maduka ni weusi kama wewe kama mimi. Hapana, Mchina anajenga, na sasa hivi tumekwisha anza kupangisha. Yoyote anayehitaji anakwenda, anachukua duka lake, anapata mambo yake. Hamsikii? Sasa shida aka jamaa ndio shida. Huyu jamaa mziki lake ila kiuni. Umenielewa kidogo eh? Haya jamani, mimi nawaombeni sana. Nawaombeni sana sawa sawa eh? Fungueni maduka. Fungueni nini? Fungueni maduka yenu. Kwa sababu hili duka unauza nguo, unauza nini? Lakini leo mfikirieni daktari anayetibu ndugu zetu Ocean Road, anayetibu Muhimbili, anayetibu kwenye naye akigoma kama na kuuza begi, kipi kina athari za haraka? Kipi kina athari za haraka? Ndio maana nasema hii biashara nguo haina shida, tutavaa hizi hizi kwanza baada ya muda. Ila anachosema fungueni maduka. Mimi kwanza sijaibadilisha nguo, navaa hizi hizi. Wewe fungua duka lako, ukiuza poa. Lakini mambo ya mkwala mkwala hii, oh unajua mimi serikali, achana mkwala wewe. Mimi nikikupiga mkwala utahama hapa. Walipigwa kina Manchi sembuse wewe. Walipigwa watu wakakimbia nchi sembuse mfanya biashara kawaida. Tukubaliane kwa pamoja tufanye biashara. Mmenielewa ndugu zangu eh? Wewe bado sana kwenye biashara, jiweke vizuri. Hii mambo madogo madogo haya waachie wenyewe. Kuna watu wameshiba, mtu amefunga duka leo yuko China anapakia mizigo. Wewe mwenzangu leo unasubiri uchukue uuze, uchukue uuze. Sasa usipouza utakula kitu gani? Tunakaa mikwala tu. Ndicho kisema fungueni maduka. Wanasema machinga waondoke kwa sababu nyewe mnawazuia wateja wao. Ndio malalamiko yao. Shida sio Wachina. Jamani, sasa mniruhusu niondoke jamani, uongo.
Halo, halo, halo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani sisi wote ni wananchi na tumekaa Tanzania, Dar es Salaam hii kutumikia nchi yetu na kuweza kujali maslahi ya maslahi. Hakuna mtu ambaye
Hakuna mfanyabiashara mmoja anaenda China, anaenda Uganda wala Kenya.
Nadhani mkuu wa mkoa unanielewa vizuri. Sisi hakuna mtu aliyosafiri kwenda China wala Korea wala Uganda. Sisi tunachukua biashara kupitia kwa wao. Leo wanavyotengeneza uadui kati yetu sisi wa machinga na wao wanategemea hizo biashara watawauzia nani? Na mkuu wa mkoa nakuomba ndani ya serikali yako Mama Samia, ukikubali kuondoa sisi wa machinga kwa biashara ndogo ndogo ndani ya nchi, amani haitapatikana kwa sababu na ni sahihi, kwa sababu haiwezekani leo watengeneze vita, sisi hata shilingi 200 ya kula familia yetu hakuna.
Na mimi sitakubali, kwani sijielewi?
Mimi leo naenda kupata biashara nije hapa nipate 200. Leo wao wataki mimi niondoke niende wapi?
Na hivi vitu mnanunua kwao,
Tunanunua kwao. Hilo sikubali, mkuu wa mkoa, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Hilo swala haliwezekani. Na naomba lingine, tunao ulinzi wetu hapa Waso, wapo pamoja na sisi, wanashirikiana na sisi, mshikamano uwepo kwa pamoja kwa wote, uonevu usiwepo. Wao wana pesa, sisi hatuna pesa bwana.
na lazima tukae kwa pamoja tujue wanataka nini.
Ni sahihi, sio kuleta migomo na namna kusema sio ngine tutumie. Na kuomba mkuu wa mkoa kwa hilo. Asante sana,
Kwa hilo nawathibitishia, endeleeni na biashara.
asante sana mkuu wa mkoa.
Tena biashara. Ni kweli. Nasemaje? Sikilizeni, sikilizeni. Mnasikia eh? Mwenzetu anasema waliogoma ni wafanyabiashara, si ndio? Machinga ni mfanyabiashara, sio mfanyabiashara? Waliogoma ni aina ya wafanyabiashara wa kundi B. Shuka wa shuka hapo. Shuka. Eh? Jamani, hebu tumsikilize kidogo. Aliyemtisha mwenzie ni yupi kati aliyefunga duka au mimi? Aliyemtisha mwenzie ni yupi? Ni aliyefunga duka au mimi? Eh? Wewe duka lako umefunga, umefungua? Au fungue? Ndio maana nimesema wewe baki umefunga. Wewe uliye, nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Sasa sikiliza sasa. Sikiliza. Jamani, si mnajiona akili hizi? Simuona akili hizi? Umeona bei? Umeona bei? Jamani, mmemsikiliza mjamsikiliza? Mmemsikiliza eh? Alichokieleza, si ndio? Yaani sasa hizo ndio brain tulizonazo. Lazima msikilizane, tuende kwa hoja kwa hoja kwa jamani, hoja kwa hoja kwa hoja. Aliyefunga mimi sikwambii ufungue, ila nakuthibitishia nitakulinda ukiwa umefunga hivyo hivyo. Na wewe unayefungua biashara fungua. Yule akikutishia mimi nitamlima hapa hapa. Mmenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Haya, fanyeni biashara. Anayefunga biashara aendelee, anayefungua biashara afungue. Ehe. Uliza, uliza, uliza bwana. Nataka kila mmoja aulize.
Kwa jina naitwa Joseph. Mimi nani swali langu kwa mkuu wa mkoa. Wewe umekuwa sio mwanasiasa wa kwanza au mkuu wa mkoa anakuja kusema kwamba shida kubwa ya Kariakoo, shida kubwa ya mgomo, kuna wanasiasa nyuma yake. Sasa ningependa utuweke wazi wanasiasa wapi hao wanaoita mgomo. Ila sisi watambue bana ni wanasiasa gani hao wanaita wale ambao wako nyuma huu mgomo. Na kama wewe sio alikuja makala akasema kuna wanasiasa wako nyuma yake.
Asante sana.
Kuja tena kuna mkuu wa wilaya kuna wanasiasa nyuma huu mgomo. Sasa solution ni maana wanasiasa wako miaka yote.
Solution ya haraka, piga biashara, fanya biashara yako. Hiyo ndio solution, piga biashara. Usifunge duka lako, fungua duka lako, piga biashara yako. Hiyo ndio solution. Kamwe usidanganywe na mtu mwingine yoyote, fanya biashara zako. Ila ukikuta mambo yanakuelemea, kila mmoja na faili lake TRA. Njoo taratibu, tutatatua tatizo lako.
Sawa, ila mimi ningeomba mkikaa nao wanasiasa, maana miaka yote toka vyama vya upinzani vikia hapa hamjai kuelewana. Hata mnavyosema kila
Tumepokea wazo, tumepokea wazo. Tumepokea wazo lako, sawa sawa? Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na iendelee kazi, sawa sawa. Haya, mniruhusu sasa niende mahali pengine nikatoe elimu tena, sawa sawa eh? Haya, twendeni jamani, twendeni jamani.
Wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake. Tumeitana siku hii ya leo ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza la muhimu, mtakumbuka ninyi waandishi wa habari, siku ya jana na juzi kuna message ambayo imezunguka karibu nchi nzima ikihamasisha kuwepo na migomo katika baadhi ya mikoa ya Tanzania bara na sehemu kongwe ya kibiashara inayoitwa Kariakoo. Uhamasishaji huo umefanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanaweza kuwa wana malalamiko ya dhati kabisa kuhusu biashara zao. Hata hivyo, nimesimama mbele yenu leo kuzungumzia kuhusu mienendo ya migomo hiyo ambayo imeonekana ikitrend katika baadhi ya mitandao ya kijamii hapa nchini. Jambo la kwanza, ndugu waandishi wa habari, jambo la kwanza ambalo tumelifanya ni kukaa zaidi na mara kwa mara na wafanyabiashara katika soko la Kariakoo na baadhi ya wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kujadili na kuzungumzia masuala kadhaa yanayohusiana na changamoto za wafanyabiashara, zikiwemo baadhi ya changamoto ambazo zimekwisha anza kufanyiwa kazi na Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda, halmashauri zetu za jiji la Dar es Salaam pamoja na sekta zingine muhimu ambazo zimekuwa zikilalamikiwa. Pamoja na hayo, katika meseji hiyo ambayo ilikuwa ikizunguka ilionyesha pia kwamba mfanyabiashara yoyote ambaye atagoma, basi mkuki wa moja kwa moja katika macho yake utamkuta. Nami waandishi wa habari nisimame tena mbele yenu kutangazia umma kwamba masuala ya mgomo wa wafanyabiashara yasichukuliwe kuwa ni jambo la pamoja, bali kila mmoja awe na tafakari ya kutosha kabla hajafikia wazo hilo la kufunga biashara. Masuala ya kibiashara, ndugu zangu waandishi wa habari, ni jambo linalomhusu mfanyabiashara mmoja mmoja, na kwa mantiki hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutoingia katika mikumbo yoyote ile ambayo mwisho inaweza kusababisha majuto. Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam, mtu yoyote ambaye anaweza kuleta ubabe, kutokusikilizana, maana yake serikali nayo inaweza kuamua kufanya hivyo hivyo, jambo ambalo hiyo sio falsafa hata kidogo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, katika moja ya hatua kubwa ambayo imekishapigwa katika nchi yetu ni pamoja na kuridhia kuanzishwa kwa ofisi maalum inayoitwa Ofisi ya Usuluhishi wa Masuala ya Kikodi, ambayo kwa Kiingereza inaitwa Tax Ombudsman Service, ambayo ofisi hii imefunguliwa rasmi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi hii kazi yake kubwa itakuwa ni kupokea malalamiko ya wafanyabiashara na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanafanyiwa kazi. Lakini jambo jingine la muhimu sana, ndugu waandishi wa habari, masuala yote ambayo wafanyabiashara wameweza kutueleza sisi kama serikali tayari yameshaanza kufanyiwa kazi kwenye baadhi ya mambo, lakini yapo ambayo yatachelewa kwa sababu ni masuala mtambuka yanayohusu sheria. Kwa mfano, uondoaji wa service levy, uondoaji wa VAT na masuala mengineyo ya namna hiyo. Hayo yote yatasubiri tamko la kisheria ambalo huanzia bungeni na mwisho wa siku hurudi tena kwa wananchi kama sheria iliyokushapitishwa ama inayoondoa ama inayoongeza masuala hayo machache. Kwa mantiki hiyo, ushauri wangu ni huu ufuatao kwa wafanyabiashara wote nchini na hasa wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiendelea kuiona migomo kama ndio suluhisho kubwa la kutatua matatizo yetu, kamwe tutakuwa tunapotea, kwa sababu hata sisi watumishi wa umma sio kwamba tuilalamikie serikali, na sisi watumishi wa umma pia tuna mambo yetu mengi sana ambayo huwa tunapaza sauti kuilalamikia serikali, lakini tuna namna yetu pia ya kuweza kuyafikisha malalamiko yetu kwa serikali. Lakini pia watumishi wengineo, waandishi wa habari na watu wengine, sio kwamba hawana malalamiko, wanayo malalamiko, na mara nyingi waangalia namna sahihi ya kuweza kuyafikisha malalamiko hayo kwa serikali. Hebu tufikirie kwa kidogo sana, daktari akigoma, mahospitali yetu, wagonjwa wetu Nani atawatibu? Mahakimu na majaji wa Kigoma, wale walioonewa katika kesi zao walioko katika baadhi ya vituo, nani atawatoa? Lakini madereva wa Kigoma, nani atasafirisha baadhi ya watu wetu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine? Lakini pia sekta zinginezo pia wa Kigoma, je, nchi itafikia wapi? Kwa hiyo niendelee kuasa kwamba migomo hii sio suluhisho hata kidogo la mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika nchi yetu. Hebu tufuate zile falsafa nne za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni muhimu kwa pamoja tukalijenga taifa letu, lakini muhimu tukawa wastahimilivu, lakini muhimu pia tukasubiri reforms ambazo tayari zimekwishaanza kuchukuliwa hatua. Na kwa mantiki hiyo, tusipovumiliana tukawa wastahimilivu, inawezekana tukaharibu Tanzania na tukaharibu Dar es Salaam yetu. Ndugu waandishi wa habari, Dar es Salaam inapendeza hivi ilivyo. Kamwe tusitafute sura nyingine ambayo inawezekana baadaye ikaleta majuto ambayo sote yakatuingiza pabaya. Mtu mmoja mmoja anapohamasisha masuala ya kimigomo, inawezekana kwake ikilikuwa ndio kipindi cha likizo, basi asikushawishi wewe mfanyabiashara mmoja mmoja mwenye mkopo kutoka benki ambaye unategemea pia uweze kulisha familia yako kwa kipato cha kila siku. Ukifunga biashara yako ukakaa zaidi ya wiki moja hujafungua biashara yako, benki watahitaji pesa yao, watoto watahitaji kwenda shule, mama atahitaji kutibiwa, lakini zaidi maisha yako kwa upana wake yatakuhitaji uwe na fedha, jambo ambalo kama biashara zikifungwa katika mnyororo huo, tujue kwamba vitu vingi vitasimama. Naomba nihitimishe kwa kusema wote tuungane kwa pamoja, wote tuungane kwa pamoja kuijenga Dar es Salaam yetu.